Ni ile corn garden. Corn garden tunaipanga kwa stairs. Tunaanzanga na ile mviringo kubwa, ile ya chini. Tukijaza ya chini tunaekelea ya pili. Ikijaa tunaekelea ya tatu. Pia hizo corn garden ziko na size tofauti kulingana na uwezo wa mtu na pia kulingana na ile familia unataka kulimia mboga. Pia kama ni biashara kuna stairs tofauti. Tunaanza na ile iko na stairs nne, kuna iko na stairs tano, kuna iko na stairs saba, kuna kulingana tu na ile kiwango ya familia namba ya familia yako, ama pia kama ni wale wanafanya biashara, kilimo biashara siku hizi ndio kitu ya maana kwa mboga. Ukifanya mboga hautakuwa unaangamia kutafuta utatoa wateja wapi? Siku hizi watu wanazunguka kutafuta mboga. Tukiangalia kama sasa kuna kiangazi kabisa, lakini wale wako karibu na mijini wanafanya hiyo corn garden, kwa sababu corn garden kama ile kubwa inabeba mimea 150 na 120 na inatumia mtungi moja ya maji ya lita 20 kwa wiki. Kama ni hanging bag ile tulisema ya mtu wa mjini, ule mtu ako na kwa balcony mahali sehemu ni kidogo, anaanika nguo zake, pia inahitaji kamchanga kidogo. Ukiwa na baketi moja ya mchanga, unaenda unachanganya na mbolea yako, unasindilia pale, unahang pale kwa kamba yako, unaweka maji na unapanda. So tunaona ni kazi rahisi, si kazi ngumu hata kidogo. Tunafaa tutumie maji yetu kwa njia inayofaa, si kuweka ile maji ya sprinkler kwa sababu tunajua itatumia maji mingi. Sisi tuko na mifereji ambayo tunaita drips ambazo zinatumia maji kidogo sana, na pia ukienda usungusha kama ni ile ya corn garden, unazungusha kutoka chini unaenda ya pili mpaka juu, ile inatoa tone kidogo kidogo sana ya maji. Kumaanisha nini? Itatumia maji kidogo maji kidogo. Pia ile ya vertical tuko na mfereji ambao unazunguka pale juu ambayo ni drip, iko na tu button, tunatoa tone kidogo kidogo. Kumaanisha nini? Tutatumia maji kidogo sana. Na pia kuna wale wako na maji ya mjini ambayo iko na chlorine. Wakilima na hayo maji wamwagie juu ya mboga, mboga zinakuanga ngumu sana, zinakauka. Lakini ukitumia hiyo mifereji, maji iangukie udongo, haina madhara kwa mboga zako. Hautakuta matawi na kuwa ngumu, utakuta matawi yako iko sawa. Na pia hata kama ile maji ikuwe na mashinda yoyote, mchanga uko na uwezo wa kutoa ile shinda ambayo iko kwa maji. Ndio unasikia tuna kama ni kuchanganya, unakuta saa zingine tunaweka kwa ile mchanganyiko wetu tunaweka lime ili chumvi ama makali ya mchanga isikue juu sana, kwa sababu kukiwa na acidity utakuta pia mboga zako hazifanyi vizuri. Lakini ukitumia ile mifereji, hata maji ikiwa na chumvi haitaathiri mboga zako, itaenda tu kwa mchanga, na mchanga uko na uwezo wa kutoa yale makali. Haya maji yetu kama hapa mahali tuko, maji yetu ni ya borehole. Kwa sababu gani tuko na borehole? Tunajua borehole it's a guarantee, hakuna season. So sisi tumeweka maji kwa tanki na tanki ikuwe na iko juu kidogo, gravity kidogo kama 30 centimeters juu ya ile gunia letu ama lile shamba letu, ili tusitumie pump kupampu maji kwa mboga, tunatumia gravity. That's why tanki inakuwa juu kidogo. Kuna ile pipe ya chini ambayo ndio inabeba maji. Kutoka kwa hiyo pipe ya chini tunaweka ka pipe kengine ni kadogo sana ambako ndio katatoa maji kwa ile pipe kubwa na kuleta kwa ile gunia zetu. Ukifungulia maji kwa tap inakuja na hiyo mfereji kubwa inakuja kwa hii ndogo, alafu unaikuta imepanda pale juu na inatoa kidogo kidogo. Ni kwa nini tunatumia drip ama tunatumia system kama hiyo ya drip? Hapa tunajaribu kupunguza manpower, kwa sababu nikiambia mtu abebe maji awekee kama ni hizo ngunia zangu zote, unakuta amechukua muda mrefu. Lakini mimi kama ni mimi nikifungua tu tank, nitaenda kwa kazi zingine na nitakuja maji yangu ikisha kuwa tayari ama mboga zikisha kunywa maji vizuri. Na wakulima, kuna kitu ambayo huwa mara mingi hatushiki vizuri, ni wakati gani nafaa kupea mboga zangu maji. Tunasema kwa mkulima aangalie wakati jua iko kando. Jua ikifika kwa kichwa, hiyo huwa maji mingi na inaenda sana, inaenda na jua sana. Tunasema evaporation rate inakuwa juu. Kwa hivyo ni vizuri sana mtu aweke mboga zake maji mapema asubuhi ama jioni wakati jua limeenda chini, ili kujaribu kureduce evaporation rate. Tunaweka mashimo round na hii mtungi yetu, na tunatumia kale kamsumari kadogo kale ka half an inch. Unaweka tumashimo tudo tukizunguka hapo. Kwa nini tunaweka tukizunguka hapo? Ni kwa sababu ngunia yetu, mboga zetu zimepandwa kule kando, hazijapandwa katikati hapa. Kwa nini hatuweki shimo huku? Tunaziweka round, ni kama ile drip tu ambayo tuliangazia. Kama maji ni ya sabuni, utachukua makaa, na si makaa kubwa, ile changalau ya makaa weke ndani. Kwa nini tunaweka ndani? Maji yoyote ikiwa na chumvi, ikiwa na sabuni, ikipitia pale kwa ile sabuni, ile makaa, ile sabuni yake inakuwa purified. Kama maji yako iko na chumvi mingi sana, unaweza weka kitu tunaita agricultural lime. Agricultural lime inakuanga na bei kidogo sana, kilo moja ni shilingi 12. Sasa unaona hata hiyo mboma inaweza afford. Unaweka pale kama half a kg kwa hii, unaweka makaa yako, maji yote ambayo umeosha nayo vyombo, nakuja unawekelea nini juu ya ngunia yetu, shamba letu. Hatuiti hata ngunia siku hizi, ni shamba. Shamba mzuri, unakula mchicha, unakula sukuma na umelima na maji yale lita 20, na ni ile maji imeosha vyombo, ile maji iko na chumvi kali, lakini itatoa mboga smart sana. Pia kuna wale watu hata hawana time. Mtu anafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, anashindwa sasa mboga zitawekewa maji namna gani? Hapana, ukikuja tu jioni, mwaga maji kwa ile mtungi, na si kila siku, kwa sababu hii mtungi itaenda siku 3. Kai inamwaga maji pole pole. Na ukiweka kama umeweka makaa unaona inatoka haraka, unaweza weka kamchanga kidogo. Si unaona? Maji inaendelea kumwagika pole pole kama drip ile yenye tulikuwa tunaangalia pale. Ukiekelea tu mtungi yako ni hivyo. Kikuja na maji yako usitoe mtungi, mwaga tu hapo. Ikiwa ni maji yenye umeosha vyombo ni kidogo, mweka tu hapo. Kama ni maji imeosha manguo, weka tu hapo. Lakini make sure kuna makaa ndani. Na hiyo maji isishike wapi? Isishike mboga zako, kwa sababu tunaogopa contamination. Sawa sawa, wengine wanasema mkonjo ya sungura wanaitumia sana kwa kilimo, lakini tunasema mkonjo ya sungura iko sawa na iko na rotuba, lakini iko na kitu tunaita E. coli bacteria ambayo si mzuri mtu akifanya nini? Akikula hiyo mboga. Tunasema changanya vizuri na maji, weka kwa mtungi yako pale kama fertilizer, mboga zako ziendelee kunawiri. Tukiangalia kama kwa ile ngunia yetu ya vertical bag ambayo ni ile ngunia ambalo limesimama lina mashimo kando kando. Ukiangalia yale mashimo hayajawekwa tu at random. Hiyo mashimo tumepima distance. Inakuwa ni 15 centimeters kutoka shimo kwenda lile lingine. Pia hatujaweka mashimo kwa laini ambayo ni laini moja. Tumeweka mashimo kwa zigzag. Kwa nini tunaweka zigzag? Ni ile mmea ya chini ikiwa chini isije ikashikana na ile ya juu. Iwe na nafasi ya kupata mwangaza, pia iwe nafasi ya kunywa yale, ya kupata yale maji. Na kama ni kwa corn garden, bado spacing ni hiyo ya 15 centimeters kutoka mmea moja hadi ingine. Na tukisema kama ni hilo vertical garden, vertical garden haina limitation ya mboga ya matawi. Tunaweza panda sukuma, tunaweza panda spinach, tunaweza panda telele na tunaweza panda managu. Lakini ili gunia lingine la corn garden, unaweza weka cabbage, unaweza weka beetroot, unaweza weka hata mahindi, kwa sababu lina space ambayo iko uniform. Pia kwa hili gunia la vertical garden unaweza weka muogo. Jamani, muogo kwa gunia. Muogo mita moja unajipata uko na kilo zako 50 na ni mita moja. Na ni mita moja. Unaweza weka pia viazi vitamu. Tunajua sijui kwa lugha zenu huko, lugha ya nyumbani, tunajua tuna ule mtu anaitwa, ule mdundu anakuwa anaitwa mole, anakaa chini, anapenda kukula viazi vitamu, anapenda kukula hata viazi na pia kasaba kwa mchanga. Ukiweka kwa hilo ngunia, huyo mnyama hatapatana na viazi vyako vitamu, vitakaa pale bila kusumbuliwa. Na pia Hilo ngunia ukishaweka hivyo, wakati wa kuvuna ufike, si mpaka uvune yote kama pale chini, utakuwa unakula kutoka juu, ni kama iko kwa fridge. Natoa polepole ya juu mpaka kitambo ufike chini, umekula kwa muda mrefu. Kilimo pia iko na changamoto zake, na tukiangalia sana changamoto kama wakati ule umepanda mboga ikiwa changa sana, kuna magonjwa. Magonjwa tuseme kama ni kwa spinach, utapata ugonjwa ambayo iko kama jivu. Sana sana sisi tukiwa watu wanaangalia afya ya wateja wetu, hatupigi kemikali. Kuna ndawa zile ni dawa biological ndio huwa tuna spray. Kama ni kwa sukuma pia tunapata wadudu kama vile aphids. Aphids pia tuko na ndawa ambayo tunanyunyuzia. Tuko pia kama ni katapila, tuko na ndawa ambazo tunanyunyuzia. Lakini kitu ya kwanza wakulima sana, kitu ambayo inawachanga sana ni identification, kujua huyu ni mdudu gani na nitapiga ndawa gani. Sasa hapa huwa tunakuwa na mafunzo ya kufunza wakulima kuangalia wale wadudu na kujua ni mdudu gani ambayo anaangamiza mimea yao. Ni kwa sababu gani tunafunza wakulima kufanya scouting ama hiyo kuangalia changamoto za magonjwa na wadudu? Ni kwa sababu unakuta mkulima pale kwa Agrovet anaenda kama hii wiki anaenda kununua dawa ya kupiga mmea wake, kwa sababu hajajua shinda kamili, anaenda anasema kwangu kuna mdudu fulani, lakini hajajua huyo mdudu ni mdudu gani. Anapewa dawa ya kampuni fulani, maybe apewe dawa kulingana na jina yenye ameitisha, anaenda ananyunyuzia mimea yake, anakuta bado wale wadudu bado wako pale. Anarudi anaenda anasema hiyo haifanyi kazi, anaenda kwa Agrovet tena anaitisha dawa ingine. Sasa unaweza kuta anapiga dawa moja kwa muda mrefu, ni majina tu yako tofauti, kwa sababu hajajua shinda. Na ndio unapata tukipata kuna resistance, pest resistance, kwa sababu imezoea ile dawa moja na mpaka ikawa sasa itajua kuepuka ile dawa. So tunafunza wakulima ndio wajue, ukiwa na hii changamoto unapiga dawa fulani, ukiwa na hii unapiga dawa fulani. Na pia tunaambia wakulima pia mboga si kitu ya kufuatia program, kwa sababu mtu wa kuuza dawa pale kwa duka, yeye anataka auze dawa, si ndio? Atakwambia hii wiki piga hii, hii wiki piga hii, hii wiki piga hii. Lakini we mwenyewe mkulima unafaa uangalie mfuko wako uko aje, sababu tunafanya kilimo biashara. Kama hujaona mdudu unapiga dawa ya nini, si ndio? Pia nataka wakulima pia wajue kuna madhara ambayo ni kubwa sana. Ule mtu mwenye ametengeneza lile dawa ambayo unaenda kupiga ile mimea yako, kwa ile mkebe ameandika, ukipiga dawa kama leo, wewe ngoja siku 10. Lakini wakulima wamekuwa wajuaji, ananyunyuzia dawa yake leo, hiyo siku ingine ametuna mboga za, na ndio unakuta tumepatwa na magonjwa mingi sana ya tumbo kama vile kansa ziko, tuko na magonjwa mingi kulingana hatuzingatii ma advice ambayo mtu mwenye kutengeneza dawa amesema. Unakuta tuna abuse pesticides, asitumiki na njia ambayo inafaa. Tukishapanda mboga zetu, watu wale wa, mtu ule mtu amepanda chini, anajua akishapanda chini after 21 days anafaa kuweka top dressing fertilizer, si ndio? Lakini hii kilimo yetu ambayo tunafanya hapa, mlikumbuka hapo awali nilisema tunafanya ratio 1:1. Tunajaribu kuinua kukuwe na rutuba ya kutosha. So kwa hili ngunia letu hatutafanya any top dressing. Ukianza pale chini vizuri, hakuna fertilizer ingine yoyote utakuja kuongezea baadaye. Kazi yako itakuwa ni maji, kunyunyuzia dawa ya wadudu ama magonjwa. Na kitu ingine ningehimiza pia, ili mboga zako zikusavu kwa muda mrefu, kama ni sukuma upande ile variety mzuri ukule mwaka mzima. Ni wakati wa kuvuna mboga zetu. Unavuna mboga zako saa ngapi? Wakati jua liko juu limekuwa kali, usivune mboga yako. Kwa sababu gani? Itapoteza maji mingi.
Mboga zetu ukishapanda, tuseme kitu kama spinach ama sukuma wiki. Saa zingine unaweza ambia mkulima spinach after mwezi moja ama sukuma after mwezi moja. Hiyo haitoshi hata kidogo. Huwezi pea mkulima muda. Kwa nini? Wakulima wote hawana uwezo wa kutoshana. Mboga ni maji, si ndio? Usipoweka maji ya kutosha, mboga inaweza kuwa iko na mwezi moja na iko na matawi tatu. So tunasema kitu ya maana ni nini? Ni maji. Tunaambia mkulima kitu kama spinach, utavuna lini? Wakati utaona spinach iko na matawi 4, unafaa kutoa moja. Hiyo ni excess, hiyo ni excess. Kama ni sukuma iko na matawi 4 pia, unafaa kutoa nini? Moja. Ukiona matawi 4 kwenda juu, unafaa ufanye nini? Utoe, uache hapo tatu. Ni kwa nini tunaacha matawi tatu na tusiache moja? Kwa sababu wakati natembeanga kwa wakulima za zingine unaweza cheka sana. Unakuta mmea umeachiwa kale katawi kamoja tu kale kako kaulimi ka katikati. Unauliza mkulima, kwani ng'ombe zilipitia hapa? Ama kuna sungura kwa hii mboma? Mpaka hata mkulima anakwambia hapana, si mimi nimechuna. Kuna mteja alikuja akasema anataka mboga zote ambazo ziko hapo, mimi nikachuna matawi yote. Tuseme hiyo ni makosa kwa sababu tunajua mmea unatengeneza chakula kwa matawi. So kama hakuna matawi ya kutosha, utakaa pale mwezi na ingine bila kupata tawi ingine, kwa sababu mmea wenyewe ile stock haiwezi jitengenezea chakula. Kwa hivyo tuache matawi ya kutosha ili hiyo matawi itengeneze nini? Chakula. Pia tunaenda kuvuna mboga. Kitu kama sukuma unavuna namna gani? Si ndio? Utakuta mtu mkulima anavuna sukuma hivi mpaka anaitoa mpaka anaguza ile tunasema ni mother plant. Ile inabeba chakula, unakuta imefanya nini? Imepata kidonda. Na mmea ile stock ikipata kidonda, mmea uko na akili kuliko mtu. Unasema mimi kama kidonda haijapona sikupewi tawi lingine. Kumaanisha nini? Wakati utaweka vidonda mingi kwa ule mmea, ujue utakaa mwezi kama hujapata tawi ingi, mpaka kidonda ifanye nini? Mpaka kidonda ipone. Pia kukija magonjwa, kwa sababu umeweka kidonda, magonjwa yote yataingilia wapi? Kwa kile kidonda umeacha pale. Unakuta kama ni sukuma yako imeanza kuoza wakati kumenyesha. So pia kuvuna mboga kuna tekniki ya kuvuna mboga. Kama ni telele managu, tunatumia kisu, si mkono. Ukitumia mkono unafanya ule mmea una sense kitu tunaita dormancy, inatoa mbegu mara moja, so hautaweza kuvuna kwa muda mrefu. Lakini ukitumia kisu unakata mboga zako, ina sense kitu tunaita multiplication, ndio unakutanga tawi moja imekupea matawi mingi.
Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia. Umetazama makala ambayo yanafurahisha kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha kwamba unaweza fanya hivi ndani ya kivungulia au greenhouse, lakini selective sana kwa sababu ya mimea ambayo unahitajika kupanda ndani yake. Unaweza panda nyanya, lakini kwa mbinu hii bila shaka. Hiki ni kipindi cha Kenya's Gold. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi wewe.
Kenya's Gold,